Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi wa Majeshi ya Ulinzi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wote walio hapa, nikifuatilia itifaki zote. Mheshimiwa Rais, mimi nitaongea kwa ufupi kwa sababu niko na sababu ya kuongea kwa ufupi. Kwanza kabisa niko nyumbani. Ya pili, huu ni mkutano wako Mheshimiwa Rais, sio mkutano wangu. Tatu, tuko kanisani na tunaheshimu watumishi wa Mungu. Mheshimiwa Rais, asante kwa kukuja kushukuru hawa watu wako ambao wamekuunga mkono kwa muda mrefu na umefanya vizuri kushukuru Mungu hapa Tharaka Nithi, kwa sababu hata wakati mambo ilikuwa magumu hawa watu wamesimama na wewe. Niambie watu wetu hapa Tharaka Nithi vile vile, sio marais wote wale tunachaguanga wanarudi kutoa shukurani hapa nyumbani. Kuna mwingine tulichagua na hakurudi, miaka 5 ikaisha na ilikuwa the last term, so hiyo tuliingia hasara kidogo. And so Your Excellency, we thank you for coming to say thank you here in Tharaka Nithi. Vile vile mimi nikiwa mzee wa mtaa hapa, mzee wa nyumba kumi hapa, nikiwa nyumbani, niseme kwa wakazi wa Tharaka Nithi, hii debe mnapiga nyingi ambayo viongozi wote wamepiga, vile mmoja wenu amekuwa waziri na vile mmepata bendera kwa mara ya kwanza, mjue ya kwamba hiyo bendera imepatikana kwa sababu ya ile kura mlipigia William Ruto kuwa rais wa Kenya. Kama hamkupiga kura kwa William Ruto, mimi singekuwa waziri. Jambo la pili, Your Excellency, kwa sababu niko karibu kumalizia, Mheshimiwa Rais, umenipatia kazi ya kuhakikisha ya kwamba Kenya iko salama. Nataka nikuhakikishie nikiwa hapa nyumbani ya kwamba tutafanya yote yale ambayo inawezekana kuhakikisha taifa letu limebaki kuwa salama, kutoka Mombasa mpaka Busia, kutoka Lokichogio mpaka Loitoktok, kila sehemu ya Kenya lazima iwe na usalama. Na ndiposa tumesema kwa wale ambao ni wanasiasa, sisi kama maofisa wa serikali hatuhusiki katika siasa, lakini lazima kila mtu hata awe nani, lazima afanye maswala yake na mambo yake kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi yetu. I want to assure you we'll be firm to make sure our country is a country governed by the rule of law, where everybody is subject to the constitution and the law of our country. Kwa hivyo, mimi zamani nilikuwa naongea sana siku ile nilikuwa kwa siasa, lakini sasa maneno yangu imekuwa machache. Ni msamaha tu naomba Rais, kwa sababu dakika kidogo tu nilichelewa mahali, lakini niruhusu tu niseme nilichelewa kwa ile, nilikuwa nimeenda ile mahali ulikuwa umesema nikimbia asubuhi, so nikakimbia hapo. Sasa otherwise si heshima kabisa, ningekuja hapa hata saa moja kungojea. But I want to thank you, sir, for the privilege you've given me. I want to thank your deputy also For the support he continues to give me and my colleagues in the cabinet. And I think all of us together, under your leadership, this country is destined to greater heights. Kwa hayo mengi, naomba kwa heshima sasa nimwalike Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akuje aongee na sisi